Kwanza ni December 24th. Ati ndio nimekumbuka nilisahau boxer yangu huko. Toa haraka dada asiipate. Ati nilishatoa iko kwa room yako, alafu tusikuwe tunafua huko. It's dangerous sana.
Hmm?
Na pia ni risk. Najua vile tutafanya.
What?
Ati ama tutumiange BNB. Ati hapo ndio baya zaidi nitakushow 30th December. Wewe ulibust CD ndani na uniambie. Unataka kuniua? Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Risk. Excuse one minute tu tafadhalini. Pole sana kwa kuwasumbua. Hello.
Yes, salama sana.
Mko poa sana?
Mm, salama
Mm.
Nimesema acha niwasumbue kidogo.
kabisa. Aha.
Ingawaje nafanya tu kazi zingine za shughuli za kusumbua watu mitaani.
Lakini kidogo ni kama nakujua wewe.
Ha,
Mm.
kutoka wapi? Ama tumegongana pahali
Mm.
Wewe nimekuona sana bwana.
wapi?
Eh? My wife.
Yes.
Huyu jamaa bwana kwa YouTube bwana.
Namwonanga YouTube.
Huyu jamaa hutufurahisha
Watu
Eh,
sana.
nakuangalia sana.
mimi ama mbona mnanifananisha na mtu? Mbona mko sure mimi?
Yeah, it's you.
It's you. It's you exactly.
Sijui Beka, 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 Beka Flavour.
Mimi
Yeah.
Unakumbuka venye anaitwa?
Comrade or whatever flavor.
Yeah, something like
Bas. That's the thing.
na wapima sa mbona mnanifananisha niko mbele? Mimi siko mkubwa.
Mimi nimekufurahia sana.
Like, ai, lakini umenipata.
Hii show yako inanishika
Umenipata.
yeah.
Wewe ni fan.
vile una advice watu, na unajua mambo ya marriages vile imekuwa na ma hiccups na ma hey.
Yeah. Mm.
Mimi nimejaribu kujikaza. Hmm?
Nakupeleka vizuri,
Ah, unanipeleka vizuri, siwezi sema inanipeleka vibaya, eh?
lakini naona wewe ni fan.
Hata ukiangalia nilikuwa kwa ya kwanza, kawaida ya maisha unajua tu, ya kwanza ule akatuondokea,
Kwani uko na experience sana, umekuwa kama hey,
niko na experience sasa, Mungu akanibariki tena huko kanisani, nikaona mwingine tena, ndio huyu sasa tuko naye hapa.
ukiongeza mwingine bado tuongeze. Lakini nimetii. Unajua hata nilikuwa niwaulize mnisubscribe kama mnajua juu enyewe
Kuongeza mwingine siwezi. Eh,
Mm.
sisi hapa ndio tunapiga kazi. Siwezi sema hapa peke yake, tunatembea mitaa mingi mingi, si hapa si pale.
Mm. Oh,
Sijui kwa nini nyinyi mnanijua na mimi sijakutana na nyinyi, na mimi siku hizi najua sura zote familia hadi zile zinanijua.
Kilicho kikubwa wewe umetambulika kwa sababu uko kwenye wanaita nini, mtandao ama nini, eh, so kila mtu anaweza ku access, but sasa unajua sasa sisi ndo tunaweza kujua wewe, kutujua kweli itakuwa
kwenye mtandao, yeah, media, yeah.
Si labda unajua pia mkitembea tembea kama mnatoka hii area naweza kuwa najua sura zenu. Sasa, hata hii area najua watu wageni, watu hawajaishi. Mmekaa huku sana
huku tumekaa Tumekaa from wakati nimepatana na mke wangu tumeanza kukaa huku time hiyo ya corona mpaka saa hii.
sana. Na kama ulianza, kama unanijua vizuri, guess nile tulianza hii mambo siku gani?
Eh,
Abo challenge me up.
naweza jaribu kuchallenge but I think my wife might know better than vile mimi najua, so she's smarter than me on that.
No.
Mimi siwezi sema on time vile nimekuona, but in fact ni yeye amenipull sana kuwatch hii mambo sana sana hii ya Common Flavors, hii
Which year, baby girl? Guess.
It's now like tumewafuatilia kama 2 years. It's 2 years now.
two, yeah, 2 years,
Yeah, it's 2 years.
2 years.
2 years, correct, 2 years.
Yes. Yeah.
Thank you guys. Na muendelee kunifuatilia. Hata najua mko notice cameraman hapo nyuma.
Asante. Eh.
Watu nyuma yenu mnaweza mwevia. Huwa ndio nikuje.
Ah.
So unaona hapo lazima tu tukange sana.
Ah, huyu hata huyu huyu ni kama nimemuona mahali.
Umemwona ma hii sura kwani bro hata wewe ni celeb bana.
Yeah.
Kana.
Mahali eh?
Ya, hata mimi napambana lakini
Yeah.
Eh.
Okay.
mimi sina noma.
Mm.
Mimi hii mambo ya ndoa unajua lazima tuiaddress juu imekuwa toka kwa Biblia hadi huku na itaisha.
Ah, imekuwa common sana.
Mm.
Na hiyo ndio shida mingi ya watu wengi,
Common.
Yeah.
Imekuwa common sana.
na tuko sure ukiendelea kuadvise watu, kuna wenye tunasaidia, kuna wenye wanatulaumu.
Mm. Mm.
Wewe unaona tunafanya vibaya ama vizuri?
Mimi ile kitu nitasema,
Kwanza ndio tunaweza simama hapa kwa jua nisiwa sorry sana kwa kuharibia safari.
kuna jua kidogo, wacha tusikie hapa
Dakika moja tu hapa kwa ni ile kiheshima, lazima usiweke watu kwa jua.
kabisa.
Mm. Hata kama na hapa juu tu.
Sasa mimi ile kitu naweza kusema
Mm.
umesaidia sana.
Mm.
Unajua sana sana ndoa zimekuwa na mambo mingi.
Mm.
Kuna hii kitu wanasema cheating, cheating, cheating inaokaa kila mahali, so ni nzito na kwa kutuchanua, unatuchanua wengine wetu eh?
Mm.
Labda si inaweza kuwa si mimi, lakini vile nimekuwa nikiona umechanua watu sana, watu wanaerevuka.
Kati ya wamama na wanaume kila nani wakora sana vile unaona.
Hapa sasa, unajua kwa mwanaume hii kitu inaumaga sana. Wanaume sisi tunaumwa, especially ukijua bibi yako anakucheat hapo kuuma sana. Wanawake kidogo wanaweza kuwa wavumilivu, so mi kitu naweza sema ni sisi wanaume inatufunza jinsi ya kulea mke wako, ndio kosa siweze kuenda kando na maisha.
Mm. Sigoke wengi. Sasa niruhusu tu nimuulize personal question. Kuna kitu umesema hii tunakuuliza tu, hii hata panda tu juu, hata watu wanisaidie kuijibu kiasi tu, but it's a bit.
Mm.
Umesema kwa kwanza ulimfukuza ama?
Wa kwanza sikumfukuza mke wangu wa kwanza alifariki.
Ah, oh, sorry, sorry, sorry.
Mm.
Ni
Fariki kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa saratani, cancer.
oh, kazi.
So ikawa kwa maisha siwezi enda peke yangu.
It took you how long ndio uchukue huyu?
It took me 3 years
3 years.
to get my second wife.
Okay.
At the moment she's the mother of my children, so watoto wangu wanamheshimu, penda.
Huyu mwingine watoto wako wenye ulikuwa nao ni wangapi?
Niko na watoto wawili.
Watoto wawili.
Wa kwanza na miaka 28, alafu kuna mdogo wake wa miaka 21 ambaye bado ni msomi, bado anasoma.
Okay. Oh, acha nikuulize mami, how do you cope with because ukienda pahali
Mm.
Mm.
upate watoto ni wakubwa hivi. Kwanza wewe umefika 28
Yeah, I'm 30. I'm 30 now.
au you're 30 now, ama ni mimi nimemuona mdogo?
Yes. Hapana.
Labda umemuona ni kama
Ni kulelewa ndo ni
Hebu songe mbele, hii swali nataka kuuliza.
eh,
Were you comfortable ama umepita difficulties sana kuolewa kwa mtaishaikuwa na ama kuna watoto wakubwa?
I'm comfortable and I'm very happy to be there.
Is it peaceful?
Yeah. The kids really respect me so much.
So wanamuita mama ama wanaonanga mko age
wana-
No.
mates? Unajua sasa wanaona tu mtoto.
Yes, you are age mate, but ikifika kwa respect, they respect me as their mom.
eh, mimi ile kitu ninajua sana ni kutoka kwa watoto wangu wale walikuwa wa mke aliyetuacha, wanamheshimu sana na wanampenda
That's true kabisa.
na wana share a lot, so mimi saa zingine hata huwa sishughuliki sana.
Yeah.
Wakishikana, unaona wanafua nguo pamoja, wanapika, so na maisha iko sawa.
Wow, wana cooperate vizuri.
Yeah. Yeah.
Especially huyu mdogo husaidia mamake sana
Na nilipata difficulties. I met a certain man pia, almost same story like yours kitambo. Alikuwa na second wife after the first one alipass on, but unapata huyu bibi ako na difficulties kucope na hiyo family ama huo mwanaume.
na
Unapata wanaume wengine wamechukua wa pili na waja move on. Unajua hizo pia ziko, umechukua msichana na uja move on.
Yeah.
mm,
Sasa unapata kila time ukiwa na huyu unamconfuse na yule. Vitu kama hizo zimewapitia, mmepitia ama?
No.
mimi na mke wangu kaa hizo
Hatujawahi.
Mm.
Mm.
sisi tuko sawa, sisi ni watu wa kanisa.
Yeah.
Mimi ni deacon kanisani na
Ni advice nisimamie hii side tu, nataka uni advice watu nini. Aha.
mimi ile kitu naweza kukuambia, mimi ni deacon kanisani ya na katika kanisa mimi na mke wangu tumeshika kanisa.
Mm. Oh, Deacon.
Mke wangu ako kwa praise and worship team, so sijaona tatizo lolote kwangu mimi, na kile ambacho naweza Especially advice watu walio katika ndoa ni kuwa watulivu, wajaribu kushikana pamoja, kama ni watoto, hata kama watoto kama si wewe mama ulizaa, unawaleta karibu, vile naona mke wangu anavyofanya na wale wako na watoto wangu.
Yeah. Yeah, that's
So
Na mko na watoto na yeye pia?
tuna mdogo sasa, we have a 4-year old daughter.
yeah.
Wow, that's good.
And I've been really working. At least I have two boys and two daughters.
Yes.
Yes.
Hey, congrats baba.
Thank you.
Acha niwaulize tena swali. Assuming saa hizi huyu akachoka 'cause ati ulimuoa akiwa how many years?
Nimemuoa akiwa na 25 years.
20.
Huh?
25 years.
Yes.
Oh, saa hizi ndio uko 35 years.
Years along the line.
So I hope ulipitia life sana. Juu napata tena wasichana wadogo wakiingia kwa ndoa wanaanza kusema, "Ah, yule ananiweka serious sana. Mimi nimeolewa na deacon. Maombi tu kila wakati." Is he entertaining ama?
No. No. Pia yeye alinipata kwa church.
Oh, mlipatana kwa church?
Tulipatana church.
Kanisa.
So tuna respectiana, tuko na time ya Mungu na tuko na time yetu pia sisi wawili kwa nyumba.
Wow.
That is, yeah.
Na kila kitu ina flow vizuri.
Kila kitu ina flow vizuri kabisa.
Advice wasichana wengine hapo kwa ndoa wenye hawaheshimu mume zao, ni wakora.
Mm. Mm.
Eko siku hizi wasichana wameanza kuwa wakora sana hata kuliko wanaume, sijui kwa nini.
Inaweza waadvertise wa prioritize wanaume wao kwa kila kitu. In everything respect your man. Kila kitu unafanya make your man as a priority, respect him. Kenya nakuambia ufate, that is.
Wow.
Yeah. Mm.
Bwana Deacon, sijui unapatanga makesi mingi za ndoa kanisani,
Kanisani most of the time kuna tatizo la ndoa sana.
shida zao zinakuanga nini sana sana?
Shida ni either mume anakuwa na tatizo la kurudi nyumbani mapema, anakuwa na tatizo la kutokuwa na muda wa jamii yake, wengine pengine ni mambo ya tatizo za kazi nini na nini.
Yeah.
Mke akikosa hii ule akikosa mume nyumbani mara mingi utapata ataanza. So mi ile kitu naweza advise wanaume sana sana ni kujaribu kupatia wanawake wao ama wake zao muda katika nyumba, wasio wanatoka sana, wanaenda kwa mashughuli zao, wanasahau kwamba wako na jamii. So mara mingi na advise watu pale kanisani washikane pale nyumbani, wawe na watoto wao, wajue mtoto anaenda wapi, wajue mke anahitaji nini, ni chakula, ni kuenda salon, vitu kama hivyo. Ukisupport bibi yako, then I don't think he will have a problem, vitu zitaflow.
Na kwa nimepata pia madeacons wengi huku na mapastors wengi, mara mingi wanadoea doea zinaitwa kondoo, wanadoea doea kondoo.
Imani yako na Mwenyezi Mungu ndio kitu cha muhimu, kwa sababu tamaa, ukiweka tamaa mbele, hizi vitu hautamaliza, zitakuwepo na zilikuwepo na tutaziwacha. So mimi kile naweza fundisha sisi binadamu ni kutosheka vile ulivyo, vile mimi ukiniona sasa hapa ni kutosheka, nimetosheka ukiwa na huyu mama hapa.
Tutajuaje umetosheka? Unajua pia kuna watu wanasema wametosheka, lakini ukiona tu watu wanasema "Hello Deacon, naweza kukuona." Kwanza hao majenzi siku hizi wameconfuse watu.
Naelewa kile ambacho nasema, lakini sana sana ukiona hawa majenzi na tuseme kwa ujumla jamii, tatizo kubwa ni kutokujipa heshima wewe mwenyewe. Heshima ndio kitu cha muhimu. Unapojiheshimu wewe pia ujue unaheshimu Mungu. Now you must have the fear of God in you. So mimi sana sana napenda kufunza watu kumwogopa Mungu. Ukiogopa Mungu utatenda mema, lakini usipomwogopa Mungu utaona kondoo, kila kondoo utataka kukula.
Wanakuanga hivyo, hujapata deacon kidogo na tatizo.
No, no.
Usifanye tu sanitize deacon bro.
Ah, ah, hapana.
Usifanye deacon ahame kanisani. Unajua sasa tukimpata red-handed, inabidi tu hiyo kanisa imebomoka tu juu.
Well,
Hapana.
Ndio tu tumsanitize ama tumo.
Si, Hata ukimsanitize, I'm very sure hakuna kitu kama hiyo.
Unajua una msanitizing, unajua.
Yeah.
Si unaona hata hizi vitu mkiona watu wanakuanga tu sure, lakini
Huwa nafuatilia.
Mm.
unapata bado ni
No, siwezi sema. I do search phone yake, sijai kutana na chochote kama hiyo.
Mm.
Sijai iona. We respect each other, tunaheshimiana sana.
Mimi simu mimi mwachia.
Which niko sure haezi nifanyia hiyo shit.
ni kuangalilia na ukora yangu.
Yeah.
Ndiko niangalie.
Mm.
Ama nitakwambia tu ambie waumini last words. Nikiangalia hiyo simu unajua itafanya kanisa kuwe ngumu kurudi.
Mimi niko sure na yeye, mimi sina tatizo mimi. Eh?
Niangalie.
Na ninapokuangalia hivi namheshimu sana na sijai muona na shida yoyote, so
Hebu simu liko.
sanitize tu, mimi niko na imani
Leta tu Si umekuwa fan sasa, wewe pia tunataka ukuwe culprit leo. Hebu simu yako nione.
yangu.
Tu nione tu. Nilikuwa naweza kuwa amesema tu hivi na lakini
Mm. Ndio hiyo.
niweke mambo zangu hapa. Mbona kama ukweli vitu ziko salama sina noma, lakini kama ni kubaya acha nifinyilie alafu natulia hivi. Hapa ndio naulizanga mtu, una uhakika? Una uhakika
Mimi nina uhakika.
100%
Uhakika kabisa
And I support him.
mbele ya Mungu.
Yeah.
mbele ya Mungu, mke wangu ni safi.
Si ni Deacon amesema waumini wasinitusi. Si wewe umesema
Mimi so,
you lead by example.
yes.
Acha niichambue yote. WhatsApp kila pale. Si hakuna kufavor.
Hakuna which I'm very sure hutapata.
Sasa tuone hii maneno.
Ona vile kunaendanga.
Eh,
Na pia ukifika huko on Sunday unaambia waumini wa subscribe.
kusubscribe lazima nitawaambia. Kila mahali, hata kazini nitawaambia.
Ndio.
Inaitwa Comrades Flavor, the only flavor in the city.
Lazima huwa tunafuatilia hiyo sana.
Unajua kazi yako ni nzuri sana.
Sana.
Mm.
We like.
Na mimi tunaangalia na wewe, sitaki ati uassume. Tu wanakuita tu man of God jamani. Ama una tense.
Ah, sina.
Kuna muumini fulani ametuma message kimakosa.
Ah?
Nasema ama kuna muumini unadhani ametuma message kimakosa.
Muumini. Ah, sidhani.
Huyu hata naona uchat sana hapo, ndio umenishindia tu. Uniangalia hata Instagram hapa.
Yeye hapendi kuchat sana.
Mm.
Ni ngumu sana apatikane Instagram.
Mimi kunipata kwa mambo mingi.
Ah, ah.
Mm. Asante.
Na ama uko na simu ingine?
Ah, sina simu nyingine.
Unajua unaweza kuwa hebu yako mami, tu niangalie tu.
Simu yangu ni moja tu.
Sema niweke hizi quotes zangu zenye watu wananiulizanga naziekaje, ndio tujue ukweli.
Mm.
Naziekanga siku hizi haraka ndio mtu asikram.
Oh,
Kuna jamaa mmoja alikram.
kaziangalia hivi akashika haraka.
Lakini alizisahau. Ishiki hivi akasahau.
Okay.
Ami, memories za simu yako ni kidogo.
Nini?
Memory ya simu yako.
Sijui.
Nasema hivyo juu naona hapa inaniandikia umedelete messages mingi. Umekaa na hii simu miaka ngapi?
Hii ni mwaka ya tatu sahi.
Juu amezidelete mingi, hizo tu ni delete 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 delete. Zuri 3 years yote mlikuwa na Deacon.
Yeah.
Utakuwa natafuta tu. Tafutanga maneno zingine. Huu ni haiko watu wa Mungu watumia smash haiko. Threesome ya wasichana wa Nairobi lazima niangalie zote. Hata wa kanisa.
Mm. Hebu tuone nini.
X haiko.
Mm.
Ai, wewe hutumii za maneno.
No. Tuko focus sana na mambo ya Mungu.
Did you come inside?
Mm.
Come haiko.
Wewe angalia tu.
Ai, kumbe ni disapprove. Pregnant. Nimekawia clean couples bwana. No results. Pregnant haiko P2. Ai,
Huwezi pata. Huwezi.
P2 haiko. Ai.
I'm a God fearing woman.
Sasa niangalie swag.
Huwezi pata hizo vitu kwa simu yangu.
Mm.
Fuck iko. Ushaitumia fuck pale?
Eh?
Ah, ah, sijawahi.
Uko sure?
Sijawahi tumia. I'm a God fearing woman.
Sema ukweli.
Sasa mbona nifanye vitu kama hizo kwa simu yangu? Sijawahi.
Kuna mtu anatumia simu yako? Mimi nasema vitu naona
Hakuna. Hakuna mtu anatumia simu yangu.
ya ukweli.
Hakuna.
Huu kuja tu tuangalie tu kitu. Acha tu nimuulize tu juu mimi ni hiyo wadi nimekuja. Acha tu tuangalie na iko kwa room yako alafu tusikuwe tunafaa huku. Si hebu nikuulize.
Huh? Eh?
Unajua Martin Luther?
That's my son.
Ya sana sana. Real sana.
My second son. Huyo mwenye ako university. Huyo ako 21 huyo jamaa.
Hizi ni wana text. Uko comfortable nikikusomea? Are you okay?
Okay.
Uko sawa?
Soma tu ni jua ni nini.
Sitaki angalia. Hii kwanza ni December 24th. Ati ndio nimekumbuka nilisahau boxer yangu huko. Toa haraka dada asiipate. Ati nilishatoa iko kwa room yako alafu tusikuwe tunafaa huko. It's dangerous sana.
Hmm?
Na pia ni risk. Najua vile tutafanya.
What?
Ati ama tutumiange BNB. Ati hapo ndio baya zaidi nitakushow 30th December. Wewe ulibust CD ndani na uniangoa. Unataka kuniua? Pole ya emergency. Calls. Usisahau nyama. 90 utaniekea 2K nimelemewa. Ati sawa, alafu nakuja saa hapana. Akasema zi leo nalala shule ati sawa. Thanks nimepata 31st January. Si utoboe dad 10K atakusikia nimeshikwa na bangi.
What?
Jana hivyo ndio nashikwa na bangi wakakol wakakol. Kidogo 28 hapa naona sita make much calls na call. I hope ajui kitu though. Ati sidhani. Sasa ni sili bwana. Maulize.
Simu ya mke wangu hii yote. Seriously?
Unaona? Muulize.
Sawa. Yenye.
Unamuuliza?
Hey, where are you going?
Ya, namuuliza nini sasa?
Babe, babe unaniacha na tumekuja pamoja. Hey, where are you going? Nenda wapi babe? Shida ni nini? Kwani umemwambia nini?
Ha?
Umemwambia nini?
Sijamwambia kitu, ni mimi nimeona
Mbona amekasirika?
Amekuonyesha messages.
Why is he mad at me?
Umeangalia hizo message ulidelete za fuck.
Oh my God. Messages gani? Why? Kwani umemwambia nini?
Mimi sijamwambia kitu, si uende tu muulize.
Umemwambia nini?
Ende muulize sasa mimi ningemwambia nini?
Oh my God.
Nimesema tu message.
Babe.
Hiyo hata tuwa solve kwa nyumba.